Unataka kuongea? Waziri, unataka kuongea kidogo? Anyway. Mheshimiwa Spika, ndugu Ndugai, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, natambua kuwepo wabunge waliokuwa wako kwenye kamati ya Mheshimiwa Biteko, nawashukuru sana kwa kuja kumsindikiza mwenzenu. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu na ndugu viongozi mliopo hapa. Nilifikiri baada ya ndugu Biteko na mzee wa Kigogo hapa, mzee Ndugai kuzungumza, sikustahili kuzungumza, lakini kwa sababu amenipa nafasi basi na mimi nishukuru. Ninawashukuru ninyi wote, namshukuru mteuliwa kwa kukubali kuteuliwa. Lakini kimoja tu ambacho nataka niseme, mimi nakushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika. Ninakushukuru kwa jinsi wewe pamoja na bunge mmekuwa mkiongoza serikali katika kutoa ushauri. Ushauri unaotolewa na bunge tumekuwa tukiufuata sana. Na mimi nikiri tu, ushauri huu umekuwa unatusaidia sana sisi kama serikali katika kutatua changamoto nyingi ambazo tumekuwa nazo. Wizara ya Madini ina changamoto nyingi, na hata sasa hivi bado ina changamoto nyingi. Na niseme tu, ukiachia mambo machache machache, bado Wizara ya Madini haifanyi kazi vizuri sana. Najua nikizungumza kwa kupamba nitakuwa mnafiki. Mheshimiwa Spika, utatambua mwezi wa 7 Bunge lilipitisha sheria ya madini, kubadilisha ile sheria iliyokuwepo, mkapitisha kama sijakosea sheria namba 7 ya mwaka 2017 ambayo bunge na Watanzania wengi tuliamini kwamba kupitia sheria hii mambo mengi ya nchi yatanyoka, ikiwa ni pamoja na kupata mrahaba na kupata faida na madini yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kupitisha hiyo sheria, ilipofika tu mezani siku hiyo hiyo mimi nilisaini na nikatoa maagizo kwamba watendaji wangu washughulikie regulations. Sasa kuanzia mwezi wa 7, baada ya kupitisha sheria namba 7 ya mwaka 17, mpaka leo regulation hazijasainiwa. Waziri yupo, naibu waziri yupo, kamishina ambaye ndiyo mshauri mkuu wa waziri yupo, wakurugenzi wapo. Unaweza ukajiuliza kwamba tuna matatizo makubwa sisi serikali, kwa sababu kama zile regulations hazijasainiwa mnategemea nini? Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 hawakusaini, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, leo tuko mwezi wa kwanza, miezi 7 regulations hazijasainiwa, lakini sheria imepitishwa na bunge. Usipokuwa na regulations, mtu yoyote atakapo default atapelekwa kwenye mahakama ipi? Kwa hiyo sisi wa Tanzania saa nyingine baadhi ya watendaji serikalini they are not serious. Ninasema hii kwa uchungu mkubwa kwamba baadhi ya ninaowateua bado hawajanielewa ninataka nini, na inawezekana bado hawajaelewa bunge linataka nini, Watanzania wanataka nini.
Maana nikaona labda ngoja niongeze naibu waziri aliyekuwa kwenye kamati ya madini, ili ushauri uliokuwa unatolewa na bunge, ili haya mapendekezo ya sheria yaliyopelekwa bungeni kupitia kamati yao, labda ataweza kutoa changamoto kwa watu waliolala ambao bado wamelala ndani ya serikali. Sifahamu Wizara ya Madini ina ugonjwa gani? Mtu namteua pale, lakini sioni ile movement ninayoitaka, and this is fact. Sioni kule kwenye Tanzanite mnada ulikuwa ufanyike wa madini yote ambayo yako karibu nusu tani, kazuia mwishoni usiku kwamba hamwezi mkafanya mnada wa madini karibu nusu tani, haya yatanunuliwa kwa value iliyo ya chini na matapeli ndio watavusha hii Tanzanite itaenda, lakini pia hatuna regulations, hamta collect royalties ya kawaida iliyopitishwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2017. Nikazuia usiku wa saa 6 za usiku kwamba uzeni kilo zisizozidi 500 au 400 na kitu, ndipo wakauza na value ikapanda juu, wakapata zaidi ya bilioni 1.8 nafikiri, na royalty iliyopatikana. Lakini huu si utaratibu, kwa sababu hii sheria na regulations hazijapitishwa, na ndio maana nilisema sasa hivi mnada hauwezi ukafanyika tena mpaka hizi regulations zisainiwe. Sasa mmekuwa manaibu waziri wawili na waziri mmoja. Nitashangaa sana hii wizara kama hizi regulations hazitasainiwa. Na nataka waziri wa sheria yuko hapa. Leo ni juma ngapi? Jumatatu. Nataka kabla ya Ijumaa wiki hii hizi regulations ziwe zimeshasainiwa. Ziwe zimeshasainiwa. Nimemwona naibu waziri amefanya kazi nzuri kuzungukia kwenye mamigodi. That's very good. Umeanza vizuri, lakini mshughulikie wizara na kufanya reforms. Nilikuwa naambiwa pia kamishna ni tatizo. Inawezekana yuko hapa amekuja kumpokea naibu waziri. Nimeamua kuteua si mtu fulani hivi. Sijui nitalikumbuka jina. Lakini jina la kwanza linaanza na Profesa Shukuruni Elisha Manya, nafikiri something like that. Ni mwalimu wa chuo kikuu, ni geologist. Niletewa mapendekezo ya watu wa pale pale, nikaona ngoja nisichukue kabisa hapa. We should start with a new page. Mtu ambaye hajawa contaminated. Kwa hiyo huyu Manya ndiye atakuwa kamishna na atakuwa pia mtendaji mkuu, ataakti utendaji mkuu wa kamishna ya madini, kwa sababu patakuwa na commission ili kusudi mambo yaanze kumove mapema. Lakini problem ilikuwa utateuaje kabla ya regulations nazo hazipo za mtu atakayekwenda kuzifuata. Ndugu zangu, ninawaomba tubadilike. Sekta ya madini ikisimamiwa vizuri, nchi hii tutaondokana na umaskini. Lakini ikiwa kila mtendaji kwenye position yake akachukua majukumu yake seriously, tutasaidia shida za Watanzania wengi. Ninapozungumza hapa, kwa mfano, ipo mikoa ambayo haijapelekewa mbolea, mmojawapo ni mkoa wa Rukwa na mkoa gani, wakati tunazungumzia the big four kwa ajili ya production ya chakula, lakini mbolea bado hazijapelekwa. Lakini waziri wa kilimo yupo na kwenye budget alipitisha. Nimeshamatoa maagizo kwa waziri mkuu, mbolea zisipofika huko ndani ya wiki hii, huyu anayehusika na kupeleka mbolea aachie kazi. Nazungumza hivi kwa sababu ni lazima tufike mahali labda tukianza kufukuzana tutajifunza.
Nilishasema wale wote ninaowateua mimi wasifikiri ni sherehe, wanakuja kufanya kazi. Na mtu ambaye nitakuwa namteua na nafikiri hawezi akafanya kazi asikubali uteuzi wangu. Na uteuzi wangu nataka tukasolve matatizo ya wananchi maskini. Wananchi wa Tanzania wanateseka, lakini sisi viongozi tunatakiwa to play part. Kwa hiyo nakupongeza Biteko, lakini nakupa pole, sikufichi, kwa sababu kwangu kufukuzwa ni kitu cha kawaida. Mkafanye kazi, na mkifanya kazi nitawapongeza, kwa sababu ndio wajibu wetu wa kuwatumikia Watanzania. Sekta ya madini ipo, tumeingia kwenye mazungumzo makubwa na shukuru tume iliyofanya hiyo kazi. Mazungumzo yanaenda vizuri, pataanzishwa kampuni ya serikali. Sisi huku wizara regulations hatujatengeneza, halafu kamishna anakuwa anawapendelea wale badala ya kuipendelea serikali. Si maajabu sana. Tujifunze sisi viongozi kuwa mfano mizuri kwa wananchi wetu. Kazi hizi za uongozi, ndugu zangu, ni mateso.